For national anthem, for national anthem, as we start our meeting officially, I'm kindly requesting, if you are an honorable member and you are outside, kindly tunakuomba upate kuingia ndani. So tutauliza tupatiwe wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Thank you. Baada ya wimbo tutakuwa na maombi. Kwa hivyo wale ambao walikuwa tuongoze katika hiyo jambo tutakuwa mnakaribia. Wimbo wa taifa. Watu wa band, tunaomba mtupatie wimbo wa taifa kama hupo. Kama hupo, tutaomba waheshimiwa, tutaimba the first stanza.
Aya. Tusimame wima tufanye wimbo wa taifa.
Sunday, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ee Mungu, twaomba uilinde
Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Asanteni sana waheshimiwa, we may be seated. But before we sit, kindly let us have prayer from Juma Manuari na Jane Megich kutoka West Pokot.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza naanza kwa majina, naitwa Juma Manuari, MCA wa Bofu Ward, Mombasa County, County 001. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze mkutano wetu wa leo. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ututangulie katika mkutano wetu wa leo. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi walioko mbele yako unawaona, unawajua na unazijua zile shida na dhiki walizonazo katika maeneo yao. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba Uwatangulie viongozi hawa. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kongamano la leo lililoko hapa, ya Allah, tunakuomba utushike mkono. Viongozi wale wanaotuongoza wa juu, akiwa rais wa nchi hii, akiwa Rigathi Gachagua, akiwa muhusika yoyote yule anayejua uongozi wa MCAs katika nchi. Ee Mwenyezi Mungu, tuna dhiki, ndio maana leo tumekongamana hapa. Wasikie kilio chetu leo, wasikie shida zetu leo, wasikie yale yote ambayo yanatusibu katika maeneo yetu siku ya leo. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kile ambacho tunataka kukipigania kiwe rahisi kwetu, kiweze kuongoka, ward fund zirudi, mshahara uongezwe, yale yote shida ambazo ziko mitaani kwetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe nafasi, utusaidie, uwajalie wale ambao tutawatumia meseji hii, fikra zao zifunguke, mwelekeo wao huwe, waweze kufikiria MCAs pia ni viongozi ndani ya nchi, wasiwe wenye kuwekwa nyuma, wasiwe wenye kudhalilishwa, wasiwe wenye kuwekwa katika njia ambazo sote tutakuwa tuko wanyonge. Ee Mwenyezi Mungu, tunakutanguliza kwako, tunakutangulia wewe, tunakutanguliza wewe, ututangulie katika kila jambo lililoko mbele yetu. Tumetoka mambali, wengine tumetoka Mombasa, wengine tumetoka Tharaka, wengine tumetoka Garissa, tumetoka sehemu zote kuja kukongamana hapa, sio kwa ajili yoyote ya Allah, ni kwa ajili ya msaada wako. Utusukume jambo hili, kwa sababu wanasema umoja wa wengi huwa ni nafuu kwao, bali penye wengi Mwenyezi Mungu wawashusha baraka zako. Ee Mwenyezi Mungu, angusha baraka zako siku ya leo. Tujalie mwongozo katika maisha yetu, tuongoze, tujalie hikma, subra, mapenzi kati yetu na wale tunaoongoza na wale walioko juu yetu. Wathamini uongozi wa MCA katika hii nchi yetu. Birahmatika ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Ya Rabbi, ya Rabbi, twakuomba ututangulie, tuweze, tumekuja salama na tuweze kurudi makwetu salama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Jane Mengich, MCA, Seker Ward, West Pokot County. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, nakuja mbele yako Jehova asubuhi kama huu. Ninatazamia Jehova machoni pako, nikikabidhi mkutano wetu wa siku ya leo hapa Jehova Jireh Nairobi. Tunasema Jehova ni masilahi yetu tumeleta machoni pako Jehova. Tunakulilia Jehova ukapate kutazama Jehova welfare yetu kama members, kama MCAs Jehova Jireh katika Kenya hii. Tumejumuika hapa Jehova kaunti 47 Mfalme, tukikupigia magoti Jehova, maana ukitazama Baba Mheshimiwa MCA Jehova ako karibu kule mashinani na mashida ya wananchi Baba. Tunasema mfalme wa maajabu, ninakabidhi serikali yetu ya taifa hili Jehova mkononi mwako. Jehova, watembelee Jehova mioyo yao, watembelee Jehova wapate kutazama kilio chetu. Jehova, nasema mfalme wa maajabu, wewe ndio baba wa kila mmoja, wewe ndio baba wa taifa hili. Hili ni taifa Jehova ambaye inakuabudu na kukutukuza kwa kila wakati. Tazama Baba, nakuja mbele mfalme, nikiweka kila mheshimiwa mkononi mwako Jehova Jireh, kuongozwa Jehova na mheshimiwa rais wetu Jehova na naibu wake Jehova na kila kiongozi Jehova ambaye ameshikilia nyadhifa mbalimbali katika taifa hili. Mungu wa maajabu, wewe ndio baba Jehova. Nakabidhi kila mmoja ambaye atanena siku ya leo, umguze moja moja Jehova atakaponena. Wacha Jehova Jireh na kilio chetu ipate kusikika Jehova Jireh, na ninaamini ya kuwa Jehova tutakapotoka hapa Mfalme, tutatoka kama tumebarikiwa Jehova Jireh. Na kushukuru pia maana umeongoza kila mheshimiwa Jehova kufika mahali hapa. Tumetoka mbali mbali na tunasema asante Jehova kwa kutuleta salama. Jehova, hata na wakati kama huu naomba ya machache kupitia mwana wako Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Makofi kwa waombezi wetu. Wakati huu nitamkaribisha Mheshimiwa Anton Karanja ambaye ametoka katika kaunti ya Nairobi, sababu mkutano umetupendeka hapa Nairobi, apate kutukaribisha. Asante.
Good morning, everybody. My name's Anthony Karanja, MCA Waithaka Ward and the Minority Leader, Nairobi County Assembly. Yangu ni machache, ni kuwakaribisha Nairobi na kuwahakikishia ya kwamba sisi kama wanabunge wa kaunti ya Nairobi tuna support hii initiative na tumetoa pesa zetu zote kulingana na vile tulikuwa tumeombwa. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tuko wengi kabisa hapo nyuma, ni kuwakaribisha Nairobi na kusema katika wakati huu ambao mko hapa, tafadhali mtembee Nairobi. Na ningetaka kuwajulisha mahali mbili ambapo sitaki mtoke bila kutembea. Ule hajaipanda KICC pale juu aone Nairobi yote, huu ndio wakati. Ni shilingi 300 peke yake. Kwa hivyo tuna support whatever we are doing, and the governor of Nairobi is aware that we are here. Na aliniambia jana niwasalimie na niwaambie mumuombee na mtu support kuwa na city of order, dignity and a city of opportunity for everybody. Ya pili ni kusema Nairobi ni mji ambao uko na watu milioni 6 mchana na milioni 4 usiku. Wengine wanaishi Kiambu, Kajiado, Mombasa na kadhalika. Kwa hivyo karibuni sana Nairobi, and we support you fully and we will participate fully, and we hope that the plight of the MCAs will go to all and sundry. Hii kazi sio rahisi. So tunawakaribisha, asanteni sana. Ningetaka kuchukua fursa hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pigieni, anaitwa Bishop kwa jina ya kisiasa. Thank you very much, Anton. Wakati huu nataka kumkaribisha Mheshimiwa Chalo ambaye atatusaidia katika kujuana. Unajua si ni vizuri tujuane venye tumefika. Na so I welcome you to take us through that program kindly. Thank you.
Asante. Wewe umenipa, oh, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa huu muda. Vile umesikia jina langu ni Kyalo Mumo, Makueni Majority Leader and Chair Majority Leaders chapter in Kenya. Yangu ni machache. Ni kutambulisha na tujue wale ambao wamefika siku ya leo. Na kusema kweli, Kenya iko hapa siku ya leo. Kenya is here. Everyone watching, if all of you are here, kwa sababu ya Kenya, tukitoka hapa, yale yote ambayo tunataka, pokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa heshima kubwa, niende tu kwa utaratibu tuweze kujua wale ambao wamefika. Na tutaanza county by county. Na nitaanza na county 001. Wale ambao wamefika county 001 naomba msimame. County 001 tuwapigie makofi wako wao Mombasa, Mombasa na tafadhali wapigieni makofi jameni, county 001. Asanteni sana, baadaye nitajulisha viongozi ambao mmeambatana na wao. County 002, tungependa tujue county 002 kama wamefika hapa. Tuwapigie makofi, wengine wako njiani. County 002 ni mzuri tujue ni county ipi. Kwale, Kwale County 002, asanteni sana, wako pale na wengine mmesema wako kwa njia. Asante. Kwale ndio imetoa Deputy Majority Leader Chairperson Kwale. Asante. Mheshimiwa Hanif. Oh, yuko hapa. Karibu sana, nimekutambua mheshimiwa. County 003 Kilifi. Wow. Tuwape makofi County 003 Kilifi. Oh, asanteni sana Koki. Naona timu yako iko imara kabisa. County 004, tunaenda kwa haraka tafadhali kwa sababu ya muda. County 004 ndio wale, tafadhali tuwape makofi jameni, wako kila mahali. County 005. Nasikia County 004 ni wapi? Tana River County. Asante sana. Haya, County 005 hiyo ni Lamu. Tuwape makofi kaunti ya Lamu jameni, wamefika pia kwa wingi. County 006 Taita Taveta. Wako wapi? Wako. Asante, wako hapa. Tuwape makofi pia Taita Taveta. Asanteni sana kwa kufika. Wow, this is wonderful. County 007 Garissa County. Nimeona wakiwa hapa wengi sana wakiongozwa na kiongozi deputy speaker wao ambaye yuko hapa. Tuwape makofi pia. Asante sana. County nimesahau. County 00 County 008 Wajir County. Wow, Mheshimiwa Majority Leader wao amekuongoza hapa. Uko peke yako? Ama sawa, sawa, County Garissa. County 11. 9 9 9 9, County 9. Wow, wow, makofi jameni. Kiongozi Rashid, Majority Leader wetu, asante sana kiongozi. Mandera County, Mandera County. Wametoka mbali sana kule. Asanteni sana, wamekuja kwa wingi. God bless you so much. County 10, namba 10. Nambari 10, Marsabit. Marsabit yuko pale peke yake moja. Wapi mwingine? Umewakilisha wote Marsabit, wape makofi jameni. Asanteni sana. County 11, Isiolo. Wow, wow, wow. County 11 ni ya kiongozi ambaye alikuwa MCA Majority Leader hapa Nairobi, Mheshimiwa Guyo. Tuwape makofi jameni Isiolo. County 12 Samburu. Meru. Meru. County 12 Meru. County 12 Meru. Wow, wako wengi jameni, asanteni sana. Tuwape makofi county ya Meru. Wow, mmekuja kwa wingi kweli. County 13 Tharaka Nithi, pali mambo inakuanga mingi. County Tharaka Nithi, tuwape makofi jameni. Asanteni sana Tharaka Nithi, Mungu awasaidie. County 14 Embu County. Embu County, tuwape makofi pia Embu County, wamefika pia kwa wingi. Asanteni sana. County 15 Kitui County, anduma nyumba ukilai. County Kitui muko wapi? Haya, tuwape makofi, tuwape makofi County Kitui. Papa Nganga yuko hapa, Mheshimiwa Minority Leader, na wale wengine wako hapa hapa tu. Hakuna wale hawajafika. County 16 Machakos. Machakos wako wapi? County 16. Wow, Machakos ndio hao wakiongozwa na kiongozi Majority Leader wa Ngondi pale pamoja na chairman wa hii kitu yote. County 17 mko wapi jameni? County 17 Makueni, nipo hapa mbele jameni. Mtupe makofi hata kidogo. Asanteni sana County 17, tunawatambua, Mungu awabariki. County 18 Nyandarua, Ndumanyuba, tuwape makofi Nyandarua, asanteni sana. County 19 Nyeri. Nyeri. Najua kuna wengine pia wamepeana apology pengine ni sawa. Wale wamepeana, wale tuko hapa ni sisi tupo. Haya, county 20. County 20. Kirinyaga, Kirinyaga. Tuwape makofi Kirinyaga jameni. Asante. 21. 21. Murang'a. Murang'a County. Simameni tu, simameni tu, mko wengi, mko wengi. Tuwape makofi Murang'a County. Yes. County 22.
Kiambu County. Kiambu County wako hapa. Tuwape makofi Kiambu County. Asante sana. Haya, county 25. Tatu, tatu. Turkana County. Oh, wapeni makofi jameni. Tuwape makofi na shangwe. Wametoka mbali sana kule. Naangalianga ile map ya Kenya. Mmetoka mbali sana. Asanteni sana kuonyesha huo. County 24. 24, West Pokot, West Pokot, West Pokot. Oh wow, wakiongozwa na majority leader wao hapa. Asante sana kiongozi kwa kuleta timu mzima. Wow, very good. Kiongozi wa county 25. Oh, wako kwa barabara. Unajua kuna traffic sana pale. County 26, Trans Nzoia. Trans Nzoia wamefika, tuwape makofi jameni, wako hapo. Trans Nzoia. County 27, Uasin Gishu. Tunajua hawa wako karibu. Uasin Gishu wako safari. Uasin Gishu ni sawa. County 28, Elgeyo Marakwet. Wako sawa. Haya, Elgeyo Marakwet. 29, Nandi. Nandi pia wao wako sawa. Nandi wako, hawana shida, wako sawa. Ukisikia wako sawa, unasikia hawana shida. Haya, 30. Baringo County, wao, Mheshimiwa Deputy Speaker wao yuko hapa na viongozi wale wengine. Tuwape makofi Baringo kwenyewe. Haya, 31. Tunaendelea tukimaliza. 31. Laikipia, wape makofi Laikipia. Asanteni sana kwa kufika. 32. Ai, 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 Nakuru. Nakuru, tuwape makofi. Wow, Karanja. Thank you so much. Thank you. Nakuru mumebeba. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Asanteni sana Nakuru. Wow, that's very good. Hata walipeleka petition hapa Senate. County 33. Narok. Narok wako hapa. Tuwape makofi wenzetu Narok. Asanteni sana. Najua jana mlikuwa na deputy president na alikuwa na maneno ya, mtatuambia tu. Haya, 34, 34. Kajiado, makofi kwa wenzetu Kajiado. Mheshimiwa Majority, nimekutambua. Asanteni sana. 36, 5, pole pole tu. Wa, wa, wa. Imeondoka. Hii ni gani? Kericho. Wa, wa, wa. Asanteni sana Kericho. Wa, na mkuje na majani, najua mmekuja nayo mingi sana. Hiyo imeenda. 36, 36. Bomet. Bomet wako hapa. Tuwape makofi pia Bomet. Asanteni sana. Wow, this is so encouraging. 37. Kakamega County. Wow. Asante, tuwape makofi Kakamega. Asanteni sana. Mmetoka mbali vile vile kwa ajili ya huu mpango. 38, 38. Vihiga County. Vihiga County wako sawa? Haya, tutoke 39. Bungoma County. Wanakuja. Tuwape makofi pia, amesimama pale mheshimiwa kutoka Bungoma County. Tuende 40. County 40. Busia. County ya Busia, tuwape, wow, thank you very much. Tuwape makofi jameni. Mbona hivyo? Tuwape makofi. Asante sana. 41. 41. Siaya, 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 Siaya mumesija. Siaya wamesija. Tuwape makofi pia. Asanteni sana Siaya County. Wamesija. 40, nimesahau. 42. Kisumu City. Wako sawa? Kisumu City wako sawa? No, iko hapa bana. Tuwape makofi Kisumu City. Asante sana. 43. Ala? Imeenda. Imeenda. Hii ni gani? Homa Bay. Homa Bay. Homa Bay ndani ya nyumba. Wow.
Hiyo ni kali, YLI. Asanteni sana. Wako ndani ndani. YLI. Wa 40, 44, 44. Woo! Haya, 44 ni county Migori wenyewe. Wacha nikuambie, Migori wenyewe wako ndani. Tuwape makofi ja. Ken, asante sana. Mheshimiwa Majority, nimekuona Ken. Asante sana. Haya, 46. Na 5. Hii mbio niko nayo sijui ni ya sakafuni ama ni ya wapi. 45. Kisii County, matoke kule. Tuwape makofi Kisii. Kusema kweli hii mambo kama si leo ni sasa hivi. Haya, 46. Nyamira County. Wow, tuwape, wow, thank you very much. Na wamekuja na uniform. Wamekuja na uniform. Nyamira County uniform. Wow. Wow, thank you very much. Hiyo karibu itoroke. County 47. Nairobi County mko wapi jameni? Mkiongezwa na Bishop Karanja hapa. Tuwape makofi wenyeji Nairobi. Tuwape makofi tu, tuwape makofi. Nairobi County tuwape makofi. Wale wamefika ni sawa. Haya, naona mnapatiwa Wiper. Thank you. Makofi kwa wao. Wiper pia. Haya, 48. 48. 48. Haya, naomba kwa heshima, asante. Hii ni dhihirisho kwamba tuko kitu kimoja. Naomba sasa hivi niulize tu ndio niweze kuketi. Wale ndio tuweze kujua kama tunao wengine ambao hawako hapa. Kazi yangu ilikuwa tu ni kujulishana. Tunaweza kuwa na speaker ambaye yuko hapa. Speaker wa County Assembly yeyote ambaye yuko hapa. Hayupo. Tunaomba deputy speakers wale wako hapa tuwasimame kwa heshima. Deputy speakers wale wako hapa. Tuwape makofi deputy speakers, deputy speakers wetu. Asanteni sana. Naomba vile vile kama kuna majority leaders wale wako hapa. Viongozi walio wengi katika bunge, naomba tuwape makofi wenzangu majority leaders wale ambao wako hapa. Ni mzuri tuwatambue. Asanteni sana viongozi wenzangu. Wale deputy majority leaders ambao wako hapa, ni heshima tutambue uongozi wa nyumba. Tuwape makofi pia vile vile. Minority leaders ambao wako hapa, minority leaders ambao wako hapa, wao tuwapatie makofi vile vile. Asanteni sana wakuja kwa wengi. Deputy minorities wako hapa, wao tuwape makofi pia. Naomba whips, viranja, wale viranja wakubwa wasimame tu, wao tuwatambue. This is so great. Thank you so much. Thank you so much. Deputy, hiyo inakuanga na deputy. Deputy whips. Deputy whips ama wamesimama wote pamoja. Wao tuwape makofi. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tuwe na siku njema. Yangu ni hayo tu kwa sasa. Asante.
Asante sana mheshimiwa kwa kutujulisha kaunti zote 47 ambazo zimewakilishwa hapa. Kwa uhakika Kenya nzima imewakilishwa hapa. Asanteni sana. Tumpigie mheshimiwa makofi. Kwa heshima na taadhima kubwa, nachukua nafasi hii kumuita Mheshimiwa Francis Wambua ambaye ni convener wetu wa mkutano wetu wa leo. Mheshimiwa ndiye ambaye ametusababisha sote kukutana hapa leo. Wacha tumpatie heshima kipekee. Karibu sana mheshimiwa.
Honorable members from the 47 counties, I want to take this opportunity to say good morning. I'm Francis Wambua from Machakos, and I want to take this opportunity to welcome you all to our very first inaugural meeting for Kenya MCAs 2023. And I want all of us to feel at the right place, because today marks the beginning of a long journey and a mission that is going to transform the narrative of devolution in Kenya. So I want all of us to feel at the right place, and everybody is really, really much valued. And today we come to this conference as all equals and champions of true devolution. Because since 2010, we have only been talking about devolution, but the true fruits of devolution are yet to be realized by the people who are close and the very key stakeholders of devolution, who are the MCAs. And for that reason, that's why we are here today. We want to set the agenda and we want to send a message that devolution, if it's going to work, MCAs must be empowered. The people we represent at the ward must be empowered, because devolution was made to make the people at the ward level powerful economically, socially, and that cannot happen if the people who are key and at the core of devolution, the MCAs, are struggling even to make their lives end meet. So, as we congregate here today on 3rd of May, I want us to be united, because that is what is going to make our decision, our journey that begins today, a success. And to all those who feel that MCAs are just there to be seen, we want to send a message that from today, MCAs are going to rise up and occupy their constitutional position that is granted by the Constitution of Kenya, because people's power can only be accessed in two dimensions. One, directly by the people, or it can be delegated to the people who are appointed by the people. And MCAs are the people who have been appointed to represent and exercise the power of people at the county level. Where from Kericho, from Kisumu, all the way to Garissa, the people of the 47 counties have delegated that power to us. And today, as I welcome all of us to this Congress, this marks a beginning of a very challenging, a long journey, and a difficult mission, because it is not going to be easy for us to establish our space. Because it's something that has been denied, and it's up to us to establish that legacy for the future generation that are going to come. Oversight cannot be done if the person who is supposed to oversight is weak, demoralized, and disrespected. And that's why we are here today. Devolution is not only going to work because of having more funds at the counties. Devolution can only work if we have quality oversight at those counties. Because for 10 years, we have had money coming to those counties, but there's little that we can celebrate and say that we have achieved. And it all goes back to inadequate and inequality and lack of quality in terms of oversight and legislation at the county. And this is our appeal to the president as we meet here today, that for devolution to work, MCAs have to regain, have to be allowed and be empowered to perform that oversight if Kenya has to enjoy the fruits of devolution. And I want you to applaud yourself for seeing it good to come all the way from different part of this country to come and say, from today, Ugatuzi Mashinani has to be a reality. So I want all of us to applaud ourselves. Jipigie makofi kwa kufika. And as we all agree, for this journey to work, as I've said, it's not going to be easy. We will be the force, the lubricative factor that will ensure this is achieved. There is no person who can represent the Kenyan MCA than the person seated here today. And what we need to look forward is the ultimate goal, and that is better devolution for our Kenyan people. Our meeting here today is not about the MCAs who are sitting here. We are closer to the people, and we have heard, we have experienced the suffering of our people. And that's why we are coming together here and we are saying today we want to move together as a united front of the MCAs Kenya. And just to give a brief history of where this began. I had a conversation with several MCAs across Kenya when, after several attempts trying to push the issue of double taxation that MCAs are being subjected to. And after talking to about 20 county assemblies, I realized that we all go through the same plight. And after that engagement, I kept asking myself, we have people who purport to represent us. Why have they not taken this initiative to call us if they are not able to stand for us, just to organize and bring us together so that we can air our grievances? The answers that we got were not satisfying. I felt that 2023 was the best time for MCAs Kenya to mark a new beginning. And because we could not reach to every single MCAs in Kenya, I started engaging different parties from the 8 regions that were formerly the Kenya provinces. And successfully we managed to bring 14 delegates on 14th of April here in Nairobi, led by our Deputy Speaker, Garissa County, Bwana Mustafa. Kimosop from Baringo County also made it. We had also Honorable Chalo from Makueni, Milka Areba from Mombasa County, Mheshimiwa Madialo also from Mombasa. We also had Alex from Kitui, Mheshimiwa Koki from Kilifi County, Mheshimiwa Rashid from Mandera County, the Bishop from Nairobi County was also in attendance, and we also had Honorable Muntas. She was our resource mobilizer And through her effort, today we are here. She was able to mobilize all Kenyans, all Kenya MCA from county number 1, and we are here today courtesy of your support that you accorded her. We also had Mheshimiwa Franklin, anaitwa Osana ama Makanga from Mombasa also. We also had Stanley Karanja, mtoto wa single mother from Nairobi. He has also been very instrumental. Oh, nataka kumhamisha Nakuru. And we also had Mheshimiwa Boniface from Machakos County, who is also our programmer for today. And there is also Mheshimiwa Lemiso from Narok County is there. We also have Honorable Wanjiru Karanja from Nairobi County. Kariuki na Karanja, Karanja Kariuki. Nimekuongezea Karanja pia. Alafu pia we have Honorable Robert Alai kutoka Nairobi. Amekuwa akitusaidia sana kwa mambo ya vile tutaongea, zile topic tutasema. We had a very difficult challenge. You know, Alai comes from ile mtaa, Kizungu is their first language. So yeye ndiye alitusaidia, tulikuwa tunabishana ni inaugural ama tutaita consultative, ni forum, akatusaidia na hiyo Kizungu, and today we are here. I think kuna mheshimiwa mmoja na ananipotea, anaitwa Mercedes. Simama tukuone. Mercedes was our coordinator for Nyanza region, akisaidiwa na Honorable Ken from Migori. Ken yuko wapi? Makofi kwake. Ule mwingine, kuna the Doyen from Nyandarua. Ako wapi? Ndio huyo, anaitwa Samuel. Alafu pia kuna Mheshimiwa Milka from Nyandarua. Makofi kwake. Yuko pale na kitenge mzuri kabisa. Alafu Mheshimiwa Mohamed Shukri from, ndio huyo pale, anatoka kaunti ya Mandera. Alafu sijui Mheshimiwa Duale yuko wapi, sijaweza kumuona leo. Makofi kwa Mheshimiwa Duale, huyo pia ni kutoka Nakuru, na yeye ndio liaison officer wa that ad hoc committee. Alafu yule mwingine, last and not the least, is Lucy Mukaria kutoka Meru. Lucy amefika? Aya, Lucy hajaweza kufika, nasikia ako hapa Muthaiga. Kwa hivyo, because of that team sacrificing their time, and also you as members of County Assembly, because of your facilitation and the support that you gave, leo tuko hapa, na tukitoka hapa tutakuwa tumejua the way forward for the Kenyan MCA. Na mbele iko sawa. So karibuni Nairobi. Asante. Karibu.
Tumpigieni convener wetu, Mheshimiwa Wambua. Yeye anaongeanga polepole tu, lakini anaongeanga sana, mimi namjua. Si ndio? And I know we've come here, the sounds, we've come here because of our welfare. Let me tell you this, honorable members. For the last 20 years, I've been a preacher in the forefront, an ordained minister. So before I joined, I got into serving Mwananchi kwa line front. I was there preaching. And one time I used to pray so that my pastor does not come in church so that I preach. But one time I learned this. Humility is letting others do what you can do best That is the best divination of humility. Honorable members, as we stand here, I know we have the best speakers here. We have the best programmer here. We have the best, the best, the best, the best, the best. But we are going to agree that all of us, we cannot come to this pulpit and speak. But I believe anybody who is going to get a chance and stand before this congregation is going to speak for the sake of the MCAs. Are we in agreement? And I know there are programs which may be dished out, but also we have sent the soft copy version in the MCA forum, so unaweza pia share ndio tupate kuelewa. Our program is not very squeezed, but it is a program that all of you, you're going to enjoy. I know some of you are bottled up. You just want to boil and you just want like, yani to, you know, I was listening to this team from, I think Migori, no, this team over here. They were saying, hao wameshiba, hao wamekula, hao wametosheka. But I believe any member, you are here because something somewhere is not right. And we have come today to correct that wrong. And our solution will not come from anywhere else, but it is going to come from us. Allow honorable members to welcome our first person who is going to do the speech. We don't have a lot of speeches, to articulate on the issues that we are passing through as MCAs. And then after that, we shall have an open session where we shall also engage each member, but we are setting the pace. We want just to set the agenda clear so that the media people, the people who are streaming live in Facebook, Twitter, YouTube, and even the TV stations, they may understand what we are talking about. The conversation today is not about us. It is about the future generation. It's about our people at the grassroots. It's about this country. And I know from today, the conversation and things will have to change. Nisaidieni tumlete Mheshimiwa Kimosop aje apate kupata hoja la kwanza la kuzungumzia. Karibu Mheshimiwa.
Basi, waheshimiwa wenzangu MCAs, nataka tusalimiane hewani. Salimiane kila mtu, salimiane. Hii ni siku yetu. Hamjamboni? Hamjamboni? Asante. Basi, kama ilivyotajwa, mimi naitwa Kipruto Kimosop, MCA wa ward inaitwa Mochongoi kule Baringo. Huu ni muhula wangu wa pili na pia Deputy Speaker katika County Assembly ya Baringo. Leo ni leo, si ndio? Leo ni msema kesho. Kuna msemo ya Kiingereza inasema, "An idea whose time has come, nobody can stop it." This gentleman called Wambua conceptualized an idea. And that idea that Wambua conceptualized in his own, we didn't know him, we had never met him, but in his own, he conceptualized an idea that MCAs of this country need to meet, need to be an item, and need to be a voice. And today, MCAs of this country gathered from all corners are here to register their presence to this country. When I met Wambua, I had never met him. I asked him, because he's a young gentleman and we will still clap for this guy. I asked him, he told me he's 32 years old. Then I told him, what triggered you to have this idea? And he told me, "You know, it pained me that out of 2.2 million car grant, every MCA in this country is losing 600,000 to taxation, and it's an injustice. And that I have tried lobbying and it is not working out. We have even inquired in Parliament and Senate, and there's no such double taxation. And as he was panning up that way, we were also panning up in Baringo. We even contemplated going to court, going to many other things, and somehow we could not get the forum properly. Somehow, the whole MCAs were panning up with other things. And so today, I want to say, the idea of MCAs meeting has come of age, and we are here today. And we are gathered here as MCAs, irrespective of our political affiliations. We are gathered here because when we receive our payslip, when we serve our people in the wards, there's no difference between an independent MCA, a Kenya Kwanza MCA, or an Azimio MCA. We are MCAs. They must be involved, they must be pushed, because as per their mandate, they are required to keep close contact with the people. And so that is generally about the idea. The second item, members, the constitution of this country was promulgated in 2010 after an intense conversation. There was an understanding that we must have a devolved unit, a devolved system. Leadership of this country was created, running from the president, the governor, the senator, the women rep, the member of the National Assembly, and the MCA. We are not in the constitutional framework by accident. We are in the constitutional framework because the people of this country saw it fit to create a position called the member of the county assembly. And so, when the ballot is presented to the voter, it has the six positions, and it has eventually the position of the MCA in the six positions. We occupy a constitutional office, both elected and nominated. It's a constitutional position. And so this idea that you can suppress us, you can lord over us, we are equally legitimate. They go to a corner, the whole country listens. When doctors want to push their issues, they go to a corner and they are listened to. Every time I listen, even to the doctors and to the nurses and to the teachers, and I listen to them engaging with the government, they talk about dignity of work, dignity of labor, and so MCAs are also beginning the movement to sit in a corner and raise their issues. And so, members, colleagues, one of the items that I want to submit to you for your discussion, for your consultation, and for your engagement is the issue of Ward Development Fund. Ward Development Fund, by its definition, is a fund that in our submission should be domiciled in the wards, in every part of this country, in every ward of this country. That is where the grassroots is. And that is why our theme is Ugatuzi, Ugatuzi Mashinani. If indeed we want to reach to the people at the grassroots, let us agree that the first level of representation is the ward level. Let us have a fund that will facilitate development at the ward level. And my submission is, some members of the county assembly have been made to believe that they have a ward fund, that they passed a ward fund in their county assemblies assented by the governor. That is not the ward fund we are talking about. In fact, that one is actually ward Based projects, but not the ward fund we are talking about. We are talking about the ward fund that in the definition of the law will be independent of all the other structures and run according to the fund in the law with a management board and with a committee, just like the CDF is being run. And in any case, there's a move which is so progressive to have CDF anchored in law, to have Senator Oversight Fund anchored in law, to have Affirmative Action Fund anchored in law. That will mean all the elective positions have a fund domiciled except the MCAs. Why is it that it was found fit that senators should have an oversight fund, that women reps should have an affirmative action fund, and that members of the National Assembly should have a constituency development fund, and wards, MCAs in the wards, ward as a unit of representation? Why was it left out? Why was the lowest tier of representation left out and we went to the second tier of representation, which is the constituency tier? Why was the lowest, bottom lowest tier left out and not and given to the constituency level? We are saying, if we are fair, and the constitution of this country oppose discrimination, oppose discrimination on any manifestation. Members of the county assembly, as I said, are constitutionally properly in office. If we are fair as a country and as our constitution requires, let us equally strengthen the ward the way we are strengthening the constituencies. That is my submission. I hope in our consultation here and in our conversation here, we will debate on the percentages, on how it should be, and I hope we will have a memo or a proposal of how it would look like. But generally, that is the position, that we are here to stay. I was listening to my colleagues. Every time we mention a county which is not there, they say, hawa wako sawa kwa sababu mambo yao iko sawa. Mimi nataka niseme, in the long run, every MCA should be part of this movement. And finally, members, you have been given power by the people. Finally, my final submission. There's no purpose of a power if you don't utilize it. The strength of a power is in its utility. If you are a judge, you cannot demonstrate power if you cannot release anybody or jail anybody. If you are a police officer, you cannot demonstrate any power if you cannot arrest anybody or release anybody or shoot anybody or anything that teaches with police officers. We have seen police officers lob tear gas. It is within their power. Equally, members of the county assembly have been given power. We have been given power to approve CECs. And we have been given power to censor the same CECs. We have been given power to approve budgets and equally to reject budgets. This is not empty power. Police officers cannot go to the assembly and say, as of many as of this opinion, say aye.
Aye. They cannot.
They cannot.
They cannot.
Even the governor cannot go to the assembly and say, as of many as of this opinion, say aye. That is a power conferred in law to the members of the county assemblies.
Sasa members, wewe umepewa power, wewe uko naye na umefinywa hapa na uko na power. Hiyo ni kusema ukweli. Hiyo akili yako inakaa mzuri. Namaliza. Hiyo ni kusema ukweli, members. Hata daktari amepewa power, si ndio? Na hiyo daktari saa ingine kwa hiyo power yake anawacha mgonjwa. Na ni kitu mbaya, hata daktari naambianga Mungu hawezi samehe nyinyi. Sasa hii yetu power tumepewa, hebu members tuongee, hebu tuongee, hebu tuongee, hebu tuongee. Hebu tufanye nini? Hebu tuongee bwana. Si hata sisi tumepewa powers? Si tuko na powers? Alafu asanteni.
Hey, hey, pigeni Kimosop makofi. Unajua tukiwa kule university tulikuwa tunasema comrades power, power, si ndio? Lakini leo nimesikia ma MCA wako na power. Nataka kutest power ya MCA, si ndio? MCAs power! MCAs power! Hiyo ni testing, si ndio? And today we're gonna exercise our power, si ndio? Allow me, honorable members, tulikuwa huko, tuende Nakuru na nimwalike Mheshimiwa Karanja, kijana single mother. Karibu sana mheshimiwa.
Ni yako. Unajua mimi naambiaga wasihitaji hii microphone. Sasa kwanza ni kuwasalimia, hamjambo MCAs. Hamjambo tena. Sasa kwanza ni kuwashukuru kwa sababu mmekuja. Si tuseme asanti kwa sababu tumekuja. Lakini hatukuja mahubiri. Hapana. We have come because we have a purpose. Tumekuja hapa ili wakati tunatoka hapa masilahi yetu isikizwe. And nilikuwa naambia hawa kwa sababu Wambua alikuwa hapa. Najua tulikuwa tumeitwa seminar ya kaunti tano, five. Wakati tuliitwa hizo seminar kaunti tano tukiwa na akina Wambua na Nakuru, tukaambiwa ya kwamba twende tuongee mambo ya girl child na boy child. Nikawaambia hawa, who is the first boy kwa hiyo forum? And who was the first girl? Si ni sisi? Tukaacha, tukaambia aliyekuwa chairman wa CAF, Osoi, wachana na mambo ya girl child, sisi ndiye girl child. Wachana na mambo ya boy child, sisi ndiye boy child. Lakini utulipe kuja. That's how we formed this. That's why you are here. Mnaona? So mimi nimekuja hapa kwa sababu watu wameongea. Na tumeongea kuhusu hiyo mambo yote Kimosop ameongea. Lakini mimi nasema jambo moja, one, na ambayo ninaongelea hapa. Mimi naongea kuhusu, kwa sababu watu wamekuja na mimi nimekuja kuongea kuhusu mshahara. Hata pastor akienda kanisa anatolewa. Ani kuhubiri watu waende mbinguni na ni bure. Wewe unaumia lakini hakuna mtu anakusikiza. Sisi hatusikizagwi. Sasa nauliza wale sisi tumekuwa kwa uchaguzi. Tulifanya uchaguzi, kura zikawa sita. Kukakuwa na kura ya rais, si ndivyo? Kukakuwa na kura ya governor, kukakuwa na kura ya senator, kukakuwa na kura ya women rep, kukakuwa na kura ya mbunge, kukakuwa na kura ya MCAs. Zote zilikuwa zinapigwa na Wanjiku nani? Kwani hii kura yetu hii ilitupiga hii, kwani ilikuwa gonjwa? Hii kura ilitupigia sisi MCA, kwani ilikuwa malnourished? Ati sasa kwa sababu sasa tumeanza ianze, ndiposa ninasema MCAs, wacha tuamuke. Sasa na ninawaambia kwa sababu mmekaa hapa, without MCAs hakungekuwa rais. Wewe ndio ulikuwa unatumika mashinani. Without MCAs hakungekuwa senator. Ama namna gani? Without MCAs hakungekuwa women rep. By the way, hata wengi hawakufika ward yenu. Wewe ndio ulisema wachaguliwe. By the way, wewe kuna wabunge ambao walikuwa wanapigwa, wewe ndio ulikuwa daraja. Sasa sisi ati sasa tumetumika, sasa tulipwe vibaya. Na unajua mimi siogopi kusema ya kwamba Pesa za MCA zote zinakuliwa na Wanjiku. Hebu sikizeni sasa what I have to say. Na mjue ya kwamba mimi siongei tu. Mimi siongei tu. Siongei tu. Members, asante. Mimi siongei tu. Wakati rais alikuja Nakuru na mliona wakiwa na Rigathi Gachagua deputy. Sisi mimi hao watu wa Nakuru na watu wa Nakuru asanteni sana. Walinichagua wakaniambia, tell the president and the deputy about our plight. Nikamwambia wakati watu wameenda kule Nyeri na ninawafurahia watu wa Central, mkamwambia through Kabianga, mkamwambia bila tulisema Nakuru. Mimi nikaandika petition hapa na mliniona. Tukaweka kwa assembly ya Nakuru tukapitisha hii mambo. Tukapeleka hapa Senate, ati tunaambiwa ati sasa hii mambo uchumi ni baya. Kwani uchumi unaharibikia MCA? Ikifika kwa MCA uchumi inakuwa nini? Baya. Watu wa kazi hao wamepewa kazi juzi, hata hawajaanza wameongezwa mshahara. Wewe umelipa. MCA ndiye wanajua barabara ya kupitiwa. MCA ndiye anajua hospitali. MCA ndiye anajua mgonjwa hana HIF. MCA ndiye anajua ya kwamba kuna mtu anakaza hapo anapeleka. MCA pesa zake zinakuliwa asubuhi kwa chai, zinakuliwa lunch na zinakuliwa supper. MCA huyu huyu huyu. Wewe MCA, gari yako wewe, gari yako MCA ambayo ulichukua na loan, sasa ni ambulance ya kijiji. Alafu ukisema upewe kitu kizuri, watu wanakuambia by the way, uchumi umefanya nini? Kama ni kubomoka twende zote. Sikiza. Sikizeni. Haya. Sasa sikiza. Sasa wacha tuende. Members, mimi nitasoma circulars. Hakuna akili yangu iko wapi? Hapa. Tunaenda kulingana na vile mambo ilikuwa. Hapa kuna MCAs wamehudumu. Tuna mwingine kwetu tunaitaka Palanga. Alianza Kajora. Yeye ndiye first MCA, ndiye second MCA, ndiye third MCAs. Yuko pale. Lakini kwa sasa nikienda kukopa na yeye anakopa na ana 25 years. Hii mambo ya kutuangalia vibaya ndio tunataka tukomeshe. It is either today or never. Sikizeni. 2013 tuanze hapo. 20 na mimi naangalia mshahara, mileage, mshahara, mileage na sittings. Hatuwezi kununua alafu tunakaa na ni sisi tunasema watu wachaguliwe, alafu unaambiwa ati utaenda kuona ufalme wa mbinguni. Kwani hapa duniani hatuna? Sikiza. 2013 mimi nataka tuangazie. Mimi nataka tuangalie tu basic salary, basic salary. MCAs hapa, na najua wale wana media wanasikia, MCAs analipwa 86,000. Na mimi nataka tuangalie one by one. 2013 wakati wa MCAs wa kwanza 2013 akina Paranga, na nimeona DS wangu, asante DS. Asante. Ni mzuri kwa sababu ulipelekwa Dubai lakini uko hapa. So 2013 mucha na members twende pamoja because we want to the bare facts. Ili mtu akija hapa asiseme ilikuwa ikaenda. Sawa sawa. Hauwezi fanya hii mambo yote lakini wewe hauna kitu hata ya kutoa kanisani, tumetoroka. Members, wakati 2013, hii circular ya 2013, mshahara ya MCA kuingia ilikuwa 123,750. 123,750. Wakati utaenda kutoka baada ya miaka 5, exit ya basic salary ilikuwa 165,000. Sijui kama tuko pamoja. By that particular time, mileage ilikuwa 109.90. Mimi nataka muelewe ya kwamba the older you grow, ndivyo as a politician in MCA position, the lesser you are valued. By that particular time, By that, the speaker, unajua tunaongea institution ya assembly. The speaker by that time alikuwa analipwa 262,500. Ndio alikuwa anaingia nazo. Atoke na 350. Deputy speaker alikuwa anaingia na 180, atoke na 240. Mpaka hapo tuko sawa? Hiyo ni miaka 10. Hii tunaambiwa ati twende Nakuru tukasherekee 10 years of upuzi. So now after that, sasa 2017 wakajaribu kushusha, watu wakaenda kwa court ikarudishwa hii. Si ni kweli? Wale tulikuwa. Then sasa angalia mtu ambaye hana kichwa kizuri vile ametuweka 2022. Hey. 2022 basic salary ya mtu anaitwa MCA ikashushwa chini ikaja 86,625. Baada members, baada ya kuangalia hivi, sisi kwa Nakuru tumefanya wale walikuwa kwa municipality. By the way, wanalipwa pesa nyingi kukuliko. Huyo askari unapitaga hapo kwa gate, hata anakuona anashindwa umekuja kufanya nini. Na wakati huo kila tumebakishiwa ati ni suti na tai na skirt. By that particular time sisi tukapewa ati house allowance ya 45, hakuna shida. Tukaambiwa ya kwamba our commuter allowance is official, no problem. Sasa tukaambiwa ya kwamba our salary market adjustment ikaambiwa ya kwamba ni 12,750, total 144. 144 ndio nataka nije hapa members, mimi naenda haraka. Mimi nimekuja na payslip yangu kwa sababu nikakuuliza yako ungeninyima. I have my own payslip here. Hii ni payslip yangu iko hapa. Hii ni payslip yangu. Sasa nataka wale wamekuja ambao hawajui uangalie payslip baada ya kulipwa hivyo. Mimi baada ya kulipwa basic salary ya 86 na house allowance, kwa sababu mimi ni chair wa train nalipwa 26, market rate adjustment ya 12, mega maintenance ya 30, zote zikaja 205. Wakaanza sasa upande ambao hamsemagi deduction. Nikang'olewa 30%, 54 zikaenda. Hiyo ni pay as you earn and you don't negotiate. Nikang'olewa sasa ile ya car loan. Nikang'olewa 49 9 610. Hapa 44 509 zikaenda. Nikaambiwa ya kwamba your mortgage kwa family. Nikaambiwa hizi hatuwezi ng'oa zote kwa sababu mshahara itarudi chini kuliko ile inatakana na serikali ya that. Kwa hivyo nikaambiwa kwanza tukung'oe 49 610. Hiyo ikang'olewa kwa payslip. Nikaja nikang'olewa kwa sababu mimi ni wa UDA, nikang'olewa 5000. Nikakuja nikang'olewa 1700 zikaenda. Total deduction zikaja 154 865. Nikaenda kuchukua payslip nikaambiwa sasa hapa kwa kalamu. Si unaona kuna kalamu? Nikaambiwa unajua ya kwamba huku umeng'olewa zote za mortgage. Nikang'olewa tena zingine 16 ili zifikishe ile kwa sababu sasa zimeanguka. Nikaenda nyumbani na 34,000. Na sasa mimi niko na nyingi kwa sababu mimi ni chair. Tuko na tulikuwa na MCA ameenda na 900. My friends, na nataka tuangalie hapo ili niwapatie mfano mwingine. That one we are done. Sasa mimi ile mshahara ninalipwa, mbunge hawezi enda naye atoe sadaka kanisani. It is less. Na mimi natakikana ati nipeleke Wanjiku hospitali, nipeleke nini. Sasa wakati huo huo, that one, hiyo ni MCA. By that particular time, Speaker of the County Assembly, tumeangalia 10 years down sisi. Nimekuambia 2013 ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Entry. Nimesema ngapi? 123. Sasa speaker by that time alikuwa analipwa ngapi? Sasa speaker, wakati speaker na deputy wanaenda juu, MCA anaenda chini. Speaker akalipwa 315 315, circular ya leo. Ikaongezewa yake house allowance, wakati mimi nalipwa 45, speaker kwa sababu ana shout order akalipwa 8000. Speaker gari ni kama mimi ni official.
Salary adjustment yangu ni 12,750. Ya speaker ambaye tulichagua sisi kama assembly akalipwa 130,210. Yaani pesa za speaker za salary adjustment ni nyingi kuliko basic salary ya MCA. Sasa sikiza, hii ambayo inaitwa salary market adjustment ya speaker ni 130, wewe basic salary yako ni 86. Na wewe ndio unapitisha kila kitu. Then total, wakati wewe uko na 144, yeye yuko na 525. Now, mimi kwa sababu sitaki kusema sana, mimi nimeongea kuhusu salary na nikasema ya kwamba salary na mileage. Mileage yetu ikarudishwa from 109, sasa ni 77. And there are some people expecting us to deliver. Unaambiwa ya kwamba governor yuko na 924. So mimi my prayers kwenu, kwa sababu muko hapa na hakuna mtu amekuja hapa kwa sababu alikuwa na pesa. We should not be fools. Nimeangalia hapa nikaona hii kitu inaturepresent, ili inang'ang'ana ati inaturepresent ambayo inajiita ati CAF. Hata zianguke, tutasoma tu. My friend, sikiza hapa. Mimi nimeangalia salary alafu nikaangalia sheria. Hii ni katiba